Basi kama ndo unajiunga nasi, hii ni Arusha Online Radio na mimi wenu Zablon Shwakingira. Leo basi nimepatana na topic moja nzuri sana, topic moja nzuri sana kutoka kwa Jalas Television au Jalas TV. Leo alikuwa na mhoji Maina Kageni, na napenda wasikilizaji au watazamaji popote pale ulipo usikize mimi ninavyokuambia. Maina Kageni alisema kama unataka uwe succeed in this life, si kwamba tu uwe unajuana na watu wala au una kipaji hiki na kile, lakini unatakiwa uwe mpambanaji na uwe na obedience na uwe mtu wa kupambana na hali ilivyo. Na akasema hivi, kuna msemo aliweka hapo, lakini sasa unajua tena ni ulete Kiswahili jinsi unavyosema. Alisema kama unataka uone maendeleo, usikae na watu ambao hawakuonyeshi kwamba unaweza ukaendelea. Akasema if you want to be succeed, go sit with kings, cause when the chicken fall down they don't pick them, so you can pick them and enjoy the meal and enjoy the meals of the kings. Si kwamba ni vibaya kujishusha chini kwenda kukaa na mtu ambaye ni ana hela zaidi yako au ni tajiri kuliko wewe, lakini akili zake zile alizonazo ndizo anazoziongelea, kwamba akiangusha kitu kile alichokiangusha, wewe kichukue, nenda kajisaidie nacho, na wewe kuna siku utasema kwa sababu ya mtu fulani ndio maana yake niko hapa na niko pale. Na then unajua kuna michezo pia ambayo ukiwa umejiunga nayo inakukutanisha na watu ambao hukutegemea katika maisha yako. Kuna upishi, kuna golf, kuna racing, car racing, kuna cycling, and kuna marathons, kuna DJing, kuna camera, kuwa cameraman, kuna kuwa radio presenter, kuna kuwa vitu vingi. Tafuta kitu unachokijua zaidi, kajifunze, kiperfect, kifanye kwa 100%, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuacha. Inaweza kupita hata miaka 20, miaka 30, lakini kama ukiweka nguvu na power itakuja kupita na utaweza ukafanikiwa sana na sana na sana, na watu watashangaa. Hata kuna mfano wa mzee mwingine hapo wa UK amecheza golf kwa miaka 20 hajawahi kushinda, lakini juzi kama wiki iliyopita alifanikiwa. Basi kumbuka hii.